Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alisema, awwalu ma yataallaqu birajuli yawmal qiyama, jambo ambalo litamtia matatani mwanaume siku ya Kiyama, yani litamweka hatiani mwanaume. Kuna jambo ambalo ni la kwanza hilo ambalo litampa mashaka maisha ya shida mwanaume siku ya Kiyama hiyo ambayo ipo mbele tu, itafika tu, itakamilika tu. Hata wewe uikatae, lakini unaikataa pasipo na ukweli. Ukweli hiyo siku ipo tu, Kiyama ipo tu. Sasa hiyo siku ya Kiyama atafungamanishwa na watu ambao ndio watakaokuwa ni changamoto kwake, ahlu, mke wake, wa auladu, na mwanawe. Yani kama amemiliki wake wawili, amemiliki wake watatu, amemiliki wake wanne, amemiliki watoto wawili, watatu, saba, tisa, mpaka 50, mpaka watoto 400 fanya amemiliki. Sasa hawa wote hao watakwenda kumweka kwenye kizimba chenye ufalme wa Allah, watampeleka kwenye mahakama ya Allah. Allah atawakutanisha huyu baba na hii familia ya mwanamke na wanawe, wanawake na watoto zao. Yakuluna, watatoa mashtaka yao kumwambia, ya Rabbana, ewe Bwana wetu mlezi uliyetulea kwenye maisha yaliyopita na mpaka hivi sasa bado tunatumikia maisha yako, khudh lana haqana min hadha rajul. Leo tunahitaji uchukue kwa mwanaume huyu stahiki zetu, utupe hapa tupate kuvuna, tupate kunufaika sisi kwa kwenye siku hii ya leo. Fa innahu, kwani huyu mheshimiwa huyu, lam yuallimuna umura dinana, maisha yake ya duniani yeye hakuona cha maana sisi cha kutupatia. Yeye hakutupa elimu ya mambo yetu ya sisi kujitambua, kujua haki yetu, kujua batili yetu, kujua haramu yetu, kujua halali yetu. Hivi vitu alituzuilia huyu mwamba, huyu mheshimiwa hakujishughulisha na hayo mambo. Wakana yut'imuna alharama, lakini maisha yake yote aliyoyaona ya maana ni sisi kutulisha mavyakula ya haramu. Wa nahnu la na'lam, kwa sababu tumenyimwa elimu, hatutambui kwamba tunachokila ni cha haramu. Wa kana yadhhabu ila kasbi alharam, mtu huyu alikuwa maisha yake yote asubuhi mapema anatoka kwenda kuangaikia mavyakula yake ya haram, hata yatajarradu lahm, mpaka ile nuru ya ujana, nuru ya heshima alionayo inapotea, anaonekana mzee bado bwa mdogo, kwa sababu ya kuangaikia haramu. Sasa tunahitaji mahitajio yetu hapa, wastausu bin nisai khaira. Mtume yeye alichokihimiza kwa wanaume, nyinyi mshafikia mmeoa, kwa kuwa mmeoa basi maisha yenu pigeni kutafuta maisha, lakini pambaneni na wake zenu kuwahusia kheri kheri kheri, waisikie mara kwa mara kutoka kwenye vinywa vyenu. Hamna ujuzi, tengenezeni mazingira mazuri kwenye kipato chenu. Watu wapo ambao kwamba wanao uwezo wa kusikika na wake zenu mkazipata twaa zenu. Wapo wanazuoni, wapo maulamaa wana uwezo kuifanya kazi hiyo, kukutengenezeni majumba yenu. Sasa haya ndiyo maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoyaridhia kwenye maisha haya ya wanandoa. Haya ndiyo sehemu ya maisha ambayo Mtume amemwagiza mwanamke maisha yake yote amwone haibu mumewe. Leo imekuwa mtihani, mume na mke wanaishi, wana chumba kizuri, chumba chenyewe wanalala peke yao, baba na mama tu, watoto wanalala vyumbani mwao, watoto wana sehemu zao za kuweza kujitawala. Lakini leo imekuwa ajabu, kadhia za kesi tofauti tofauti zenye maslahi mazuri, zenye maslahi mabaya zinaenda tolewa wakati wa watu wawili sasa wana msafara wa VIP. Pale ndipo panapotolewa kesi. Hawajatambua nafasi yao. Wewe wende ukatoe kesi wakati tayari driving Dereva ameweza kufanya research kuangalia mipira ya gari lake, usalama wake upoje, kashafanya kazi hiyo. Katoka kaenda kuangalia tenki ya mafuta, nayo kaiona, nayo mafuta yanafikisha paka sheli nyingine huko, tenki la maji yapo safi. Alafu wewe tayari mheshimiwa akachukua ufunguo kuingiza kwenye switchimeni, anaitoa gari kuitoa kwenye yadi yake anaingiza barabarani, gari ishachanganya mwendo, ndio zinaanza kufunguliwa kesi. Huu sio sahihi. Hapa hakuna usalama na hapa hakuna wema. Ili upatikane wema, lazima itafutwe siku maalumu ya kusikilizwa kesi kama zilivyo maisha ya dunia. Wanaoshitakiwa duniani wanahukumiwa na kusikilizwa kesi zao kwa siku maalumu. Ni lazima wao sasa wangelitengeneza masiku na masaa ya kutoa ombi la mkutano ili yaweze kutengenezwa maisha yale ya wiki nzima ambayo mume hakuyaona, yeye akija ni usiku. Bimaana hapa tungeingia pale pale kwenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotuagiza wanawake kwamba uolewa katika misingi minne. Mmoja wapo waweza ukamkuta mwanamke akawa na hiyo tabia, kamuoa mwanamke kwa sababu walinasabiha nasaba ya wale wazee upande wa mama na baba au baba na mama wa huyu mke unataka kumuoa, ima wanaweza wakawa na heshima tu ya kiimani, lakini pia bado wakawa na heshima ya fadhila. Kuna pesa kule, kuna mtuno. Vijana hivi sasa wanataka mituno bwana. Vijana leo wanataka maokoto. Anaoa mke anatizama fadhila. Mtume hajakataza watu waoe, lakini baada ya kumweka huyu mwenye fadhila, je, umefanya tathmini utaishi maisha gani mule ndani? Utaishi mtawala, utatawaliwa? Hicho ndio cha kufikiria. Ukiyaweza kuyamudu kumwoa mke ambaye tayari ana fedha, kama ukikubali kutawaliwa basi oa mke. Kama una uwezo wa kumwoa mke na ukamtawala yeye na mali zake, basi mke huyo oa. Lakini kama ukioa mke kwa sababu tu ya ukatawaliwe, ule vinono, uvae vinono, pia oa. Lakini baada ya maisha haya kuna maisha mengine. Lakini Mtume naye akasema walijamaliha, kuna mwanamke anaolewa tu kwa sababu ya figa alizonazo, ana nyama za kutosha, bucha halikai moja, lazima zigawanywe hizo nyama ziende mabucha mengi mengi zikakae. Mwanaume kapenda umwa, basi haya, chukua zigo lako likakutese. Lakini tukaambiwa walidiniha, kuna mwanamke pia huolewa yeye mwenyewe kwa sababu ana dini. Hiyo dini ndiyo ambayo kwamba inamfanya yeye aishi kwenye maisha ambayo wewe mwanaume hata kama utakuja na sera zako za kidunia sana, sio kwamba ndio ushawishi kwamba unafikiri unaweza mbadilisha, kwa sababu yeye ashalemaa kwenye imani, yeye anaongozeka kiimani. Bimaana hata wewe ukifanya jambo ambalo haliungani mkono na imani alionayo, basi atatumia muda mzuri mwafaka ambao wa kukuelekeza na wewe kuona kwamba na mimi pia, kwa sababu yeye Mtume alisema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kwamba mwanaume yeye ni mchungaji, lakini na mwanamke naye pia ni mchungaji. Mwanaume yeye ni mlezi na mwanamke naye pia ni mlezi, na hawa wote hawa watakwenda ulizwa masulia mbele ya Allah, wamevitumiaje vitu ambavyo walivyovipewa. Sasa kila mwenye kufanya hesabu za biashara anafanya hesabu za biashara afanikiwe. Hakuna mfanya biashara yoyote anayetaka kuanzisha biashara kwa hesabu aweze kufilisika. Hapana. Wenye kuanzisha biashara wanafuatilia kwanza sehemu ya kuipeleka biashara yangu itakuwa na nafasi gani kwenye maisha ya biashara. Je, nikianzisha biashara kwenye kituo hiki nitapata tija kweli? Atapata majibu. Biashara hii ukiifanya kwenye kituo hiki huwezi kufanikiwa. Ili niweze kufanikiwa lazima nilete biashara hii. Kuna biashara moja, mbili, tatu, hizi zote hapa zipo, lakini hii Nikileta itakuwa ni bora kwa sababu na mimi nitaleta kitu. Ndizo hesabu ambazo wengi watu wa biashara wanataka wafanikiwe, na ndio hivyo hivyo rudi kwenye maisha ya watu wawili, na wao pia walitakiwa kufanya hesabu ya mafanikio, sio hesabu za kufilisika. Ili uweze kufanikiwa ni lazima uwe na tija, uwe na weledi kwamba mimi tayari ni mwanaume naingia kwenye mamlaka ya kummiliki mwanamke. Bimaana sasa kuna zile harakati zinafikia sehemu nyingine zina ulazima, sio paka mwanamke akwambie acha. Wewe mwenyewe uwe wa kwanza kutangulia kuanza kuacha kazi nyingi au majambo mengi ambayo kwamba hayo yataleta hasara kwenye maisha ya ndoa yako. Hakadha na mwanamke ni vivyo hivyo, na yeye kama alikuwa na misafara mingi ya maisha kabla hajaolewa, baada ya kuingia kwenye ndoa sasa misafara mingine inapungua. Hayo ndiyo maisha ya kindoa. Sasa yote kwa yote, kila mwenye kufanya hesabu anahitaji faida. Kila mwenye kupata faida bimaana ameitumia hesabu yake vizuri. Ili tunufaike kwa kupitia kitengo hichi cha mwanaume, ni lazima tufanye hesabu sahihi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwamba fadhfar bidhati dini tarbati yadaka. Ukimwona mwanamke, yani umemfanyia research, umempeleleza mienendo yake, kauli zake, tembea yake, ongea yake, anavyovipenda, asivyovipenda, vikiwa vyote vimefungamana, vingi viko kwenye dini. Ukimchukua huyu, Mtume anasema wewe pamoja na vitakavyopatikana mzunguko wa maisha yako yote vitabakia kuwa salama, sababu umeviweka sehemu salama. Kwa huyo mwenye dini utakuwa umesalimika wewe na mali zako na kizazi chako, kwa sababu yeye mwenyewe ndio anahesabu asalimike. Atapiga hesabu ya wewe akufelishe? Kama yeye akiwa na hesabu ya kufeli basi, lakini ikiwa na hesabu ya kufaulu, bimaana na wewe pia atakutakia ufaulu. Ndiyo maisha hayo tu.